Vipi hapo hapa? Yo guys, as I told you before, stay tuned. Ni Mbula Media kama kawaida, na leo hii sina haja kumtambulisha. That's size.
Ya mimi ni ngumu kujitambulisha kila mara bro.
Yeah.
Nafikiri Kakuma nzima na wafuatiliaji wa Mbula Media nafikiri wananijua. Ni yule yule tu, sijabadilika. Ni official P-boy mwenyewe. Yeah.
Mheshimiwa, naona una mtu nyuma, una mtu nyuma, unaniogopesha
Hapana bro, siogope wala si mtu mbaya. Ni mlinzi tu kawaida. Management yangu ilikaa chini kaniwekea mlinzi.
mambo yako haya.
Yes bro, ni kawaida.
Sasa leo hii tunakuona una kitu kipya, kitu kama kinavyoonekana, hiki ni chako kabisa, sio cha kukopi.
Hiki ni changu bro na ni cha kipekee kabisa. Nafikiri Kakuma nzima, mimi nasema Kakuma bro. Na ukiangalia event bro, mi kila siku naambianga wasanii. Kila mara naambianga wasanii, ukikuwa kwa event, ukijiandaa kwa event, make sure bro umeacha historia bro. Nilisema kwamba hii kitu mimi ndo nilikuwa promoter wa hii nani, wa hii show, wa hii event. Nilifanya kazi kubwa kupromote, nikamwambia watu to make sure tumekuja tukiwa tumejiandaa. So na niko hapa nimejiandaa vizuri kama unavyoona bro. Umeshaangalia ukumbi mzima, nani amekaa kama mimi?
Bado sijaona, ila nasikia Lomboya anasema yeye ndo Simba. Kama unavyojua Lomboya anasema yeye ni Simba, na kama unataka kuwa Simba kama yeye, vaa kama yeye.
Kama yeye ni Simba ako wapi? Umeshamwona?
Nimemwona kitambo Lomboya.
Ako wapi? Hivi muite akuje hapa umuone yeye na uniangalie na mimi, then tutofautishe kati yangu mimi na yeye.
Yeah.
Yeah.
Unaona, sisi Mbula Media ni watu wa amani, hatuwezi tukaitisha vita mheshimiwa.
Sio vita, hatufanyi vita. Najua ninachokifanya, hatufanyi vita. Mimi sijavaa mitumba bro, nimepigilia. Hii ni yangu, hii ni design yangu, hii ni style yangu, niko sawa kabisa bro.
Na leo hii hapa kama tunavyoona ni Ambassador Lebo ndo amezindua. Je, leo hii wewe unafanya event gani ama unaenda kufanya nini wewe kama P-Boy?
Hapa nilikuwa kama MC, ya nilikuwa kama MC pia hapa nitakwenda kuperform ya. Nilikuwa kama MC, nishamaliza kipindi changu, ni muda wa kuperform sasa.
Yeah.
Yeah. Ni hivyo bro.
Ni hivyo.
Yes.
So utaambia nini mashabiki wako ambao wanakuona vitu vipya, mambo mapya, nini blue? Last time ilikuwa red red. Why that you gonna change the color, man?
Ya mimi ni mpenzi wa blue and red. Blue and red ni favorite color yangu. So that's why mimi napenda sana kuvaa blue and red mara nyingi sana. Ukiniona ni blue and red. Ni color ambazo mimi nazipenda, yes.
Yeah. So wakae tune, sio?
Wakae tu ni pia niko na kijana wangu hapa, ndugu yangu anaitwa Nubian Gorilla. So atakwenda kuongea mengi kuhusiana yeye mwenyewe. Mimi namwallow yeye mwenyewe aongee yake mwenyewe, yake aongee mwenyewe.
Ila mwili unaogopesha mjomba.
Ah, usiogope bro. Usiogope.
Mheshimiwa, mambo?
I'm good, man, nigga.
I gotta show you, man. You have a big muscle, man. What's wrong with you?
Thank you. That's it, man.
Okay, people wanna know you. What's your name? Which work are you doing? And where are you located? You supposed to say something?
Oh, first of all, my name is Nubian Gorilla.
Yeah.
I'm from Kismat, guys. And I used to protect people like my brother, official boy, you know. I used to protect him anytime, anytime. They know me. You live in Kakuma 3. You have a big company. It's called the Kingsman. Yeah. Okay, I want to say like to the people, if you have a wedding, birthday party, show, this is our work. We are a bouncers, and we are the secret agents. If you want, you have any even secret anything you want to do, missions and all this you are doing, because our work, we are just like pushing to help our people, to protect our nation, to protect our people, to protect our big, big artists. As you see right now, the official boy, no? Yeah, that is it, my brother.
So guys, hayo ni maneno kutoka kwa Mr. Official P-Boy na The Nubian Gorilla. So usikose kufollow, kulike na comment ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana. Stay tuned. Bado mambo hayajachemka. Asante sana.